Na ninapomwachilia mtu yoyote kuja kukufundisha, kukufanyia chochote, hakikisha unamheshimu, unamrespect. Maana ni mimi nimemwachilia, mafuta yangu yako juu yake, roho yangu iko juu yake. Kwa hiyo ukishaanza kuleta kanyaro, huyo siku hiyo ndo alitakiwa akufungue. Nimekufundisha juu ya majira. Kwa hiyo yoyote ninayemruhusu aje kukuhudumia, hakikisha unamrespect, unamuona kama mimi. Piga makofi kwa Yesu. Usianze kusema ndio huyo tu. Ya mama kuwepo alikuwa mwana wa nabii. Hata sijaelewa. Wewe una kichaa. Darasa la nani la wokovu wapi sielewi kabisa. Nataka mama aje anifungue. Kwa hiyo sielewi kabisa. Japo wanafunzi wa darasa la msingi wa kiroho wananisifia, wanamsifia mwalimu wao. Piga makofi kwa ajili yake. Kwa hiyo na wewe ukikaa hata vizuri, kuna watu wana vitu hapa, kuna watu wana madini. Hebu sema kuna watu wana madini wamekaa hapa wametulia. Siku nikikaa vizuri naweza kukwambia hebu inuka Kefa, njoo fundisha Kevin. Sawa eh? Njoo fanyaje? Nasema jamani si Kevin tu. Anatakiwa apige ngoma tu pa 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 huku hapa mfai. Ah ah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi Mungu alionipa pia ni kuwainua au kuinua vipawa vyenu. Iko siku hema la makimbilio tutataka kwenda Mbeya. Frank tu yuko pale nampeleka Mbeya. Piga makofi kwa ajili ya Apostle Frank. Siwezi kwenda kule. Yeye ananiambia tu mama, nimeandaa mkutano naomba uje. Ananiomba. Haya kuna shilingi ngapi huko? Mama tutakupa milioni. Na mahali pa kulala 5 star. Silalage hoteli ronya ronya. Washirika wako wanaweza wakanipa 5 star. Mama tayari kabisa, mama njoo. Mimi nafanyaje? Nafanyaje? Nambeba baba. Tunaenda. Lakini mwingine Kilimanjaro, lakini mwingine Mwanza. Lakini kwa hiyo ndo maana ninapokufundisha pia kaa mkao wa mwanafunzi ajaye. Mwalimu wa nini? Ajaye. Ndio maana hapa nafundisha vitu vya kiwanafunzi kweli kweli. Yaani hapa mimi naongea na watumishi wanaokuja. Kwa hiyo andika, pokea vizuri, maana tunahitaji kulivamia jeshi. Huko duniani kuna wimbi la manabii wa uongo, kuna wimbi la walimu wa uongo. Mtu anafundisha mpaka kitu mpaka masikio yanasizi. Unasema jamani, huyu ametoa wapi? Hebu zima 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 zima. Waongo. Wainjilisti wa uongo, waimbaji wa uongo. Yaani akiimba hata roho ashuki, yaani hata mbingu hazitingishiki. Hakuna mafuta. Sema hakuna mafuta. Maana akishatoka hapa ameenda kuzimu. Yaani akitoka tu, si amemaliza hapa ibada, ameenda wapi? Ameenda wapi? Kabla hajaja ibadani kupiga ngoma, ametoka kuzimu. Sisemi na wenye wake zao, ametoka wapi? Kwa hiyo hata akipiga ngoma unasikia tu kiding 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 kiding, unasema du, unakata jicho, nani anapiga ngoma? Unasema Yesu tusaidie. Mimi naona vitu vingi. Lakini wengine nawafutaga tu, pyu, ondoka pyu. Maana hawezi kuacha uzinzi, hawezi. Kwa hiyo mafuta pia hayashuki. Kwa hiyo ukikaa hapa, kaa kwa staili ya mwanafunzi wakati wowote. Tamani kumtumikia Mungu, tamani kukaa na Mungu. Umeshakutana na nabii wa Mungu, basi tamani na wewe umtumikie Mungu. Beba vimelea, tamani karama zako zizaliwe. Usiwe na kasi, usipigane sana. Zinazaliwaga taratibu. Vitu vilivyo ndani waga havinaga haraka. Ndio maana hata mimi nilichukua miaka 15 kukaa chini. Sio kwamba nilikuwa sina uwezo, nafuatwa na watumishi, we ni nabii mkubwa, we ni mtumishi wa Mungu mkubwa, wewe, naambia bado. Ulipofika ule wa 15, nikajikuta tu nimepokea mtoto wa watu aje aombewe mahali mmoja hapo mjini. Tena mtoto wa ndugu yangu, ndugu upande wa mume wangu, alikuwa amechanganyikiwa. Nikampokea, nikasema jamani, mleteni huyo, maana sasa sina huduma, mleteni huyo aje aombewe huku Arusha. Mpakizeni, ameshindikana. Nikamchukua. Mtoto alikuwa amechanganyikiwa. Na kwambia hivi, alitutorokea posteni. Uponyaji. Uponyaji. Na mtoto naye akasema uponyaji. Uponyaji ni kusudi la Mungu dhahiri, kusudi la Mungu mwenyewe. Na uponyaji si uponyaji tu kwa namna moja, ni uponyaji kwenye kila eneo. Maana kila eneo la mwanadamu linahitaji kuponywa. Kwa hiyo tunaposema uponyaji, ni uponyaji kwenye maeneo yote. Wengine wanataka uponyaji kwenye eneo la ufahamu, wengine wanataka uponyaji kwenye miili yao, wengine wanataka uponyaji kwenye roho zao, Wengine wanataka uponyaji kwenye uchumi, wengine wanataka uponyaji kwa watoto wao. Kwa hiyo uponyaji unamaanisha kila eneo lolote linalokusumbua linahitaji uponyaji. Wengine wanataka uponyaji kwa masomo, wengine wanataka uponyaji mahali popote pale ambapo panakusumbua, unahisi unataka kuponywa, uponyaji unapita. Na ni kusudi la Mungu kuponya watu wake. Ndio maana Yesu namkuta alikuwa akitembea na kuponya watu. Fungua kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 40. Marko sura ya 8:25.
Marko 8:28, 25 anasema, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Huyu alikuwa ni kipofu, ni Bartimayo eh? Huyu alikuwa nini? Kipofu. Ina maana huyu alikuwa anahitaji uponyaji kwenye nini? Eneo la macho. Eneo la macho. Kuna watu leo macho yao hayaoni. Watasema mama haoni. Mbona mimi naona vizuri? Haoni. Anatakiwa aone zaidi ya kuona. Haoni fursa. Haoni watu wazuri. Haoni fursa. Yaani huyu mtu haonagi fursa. Yaani haoni hata kukutana na huyu mzee hapa ni fursa, haoni. Yeye akikutana naye anajua tu kumbe huyo mzee amebeba nini? Madini. Lakini kumbe huyo mzee ana kijana wake ambaye ndio mume wake. Haoni. Kwa hiyo anaanza kumnyanyapaa, hichi kizee nacho. Kwa sababu ni nini? Ni kipofu. Kumbe huyu mzee ana binti yake ambaye ndo atamuoa. Kwa hiyo akimuita, kijana vipi, njoo nisaidie hapa, anasema wewe bwana dingi wewe. Dingi tu, alafu kesho kutwa anamuona kwake. Ndio tumekuja naye huyu kijana. Ndio maana kijana wengine wanakuja kwenye mahari asubuhi kumwangalia baba mkwe usoni. Mzee sio wale mtukana, mzee anasema toka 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 toka. Haoni fursa. Yaani haoni vitu ambavyo vinaweza vikamuongezea kipato zaidi. Yaani akili yake imefinyiliwa kwenye kitu kimoja tu. Haoni, yani muda wa ziada nilionao naweza nikafanya nini kikaniingizia. Hivi naweza nikapika karanga nikapeleka kwa mangi dukani na mtaji ni 20,000 tu. Yeye anaona tu fursa moja, kumbe anaweza akasambaza karanga supermarket. Alafu ukifika muda mwingine wa kufanya kazi akaja kufanya kazi, kumbe anaweza akauza mitumba, lakini akauza nani na bagia. Akitoka kwenye mitumba usiku anakaanga bagia, na bagia mtaji wake ni 20,000 tu. Oh mama, unajua sina mtaji, siku hizi mitaji haipatikani. Wewe mandazi anahitaji mtaji gani? Unga. Kumbe haoni kwamba ni mwanafunzi, zile pocket money anazotumiwa ana uwezo pale chuoni, siku ambazo hamna kipindi, akashuka hapo Meimoria akakusanya mitumba. Kumbe anahitaji tu mtaji wa laki na anao, aende Maimora akusanye viblauzi, akusanye vinini. Hapa watu wamekaa hapa, kuna fursa. Mama sina kazi, kakusanye blauzi mama. Unajua kabisa ukitoka hapo nje unamkamata Rema, unaona hichi? Unaona hichi? Unarudi kwa mama Nabii unasema mama, unaona hii jamani, mama hii. Unaangalia anapenda nini? Unakamata t-shirt, unakamata blouse za mke wako. Sasa sijakutuma uweze ukaanze leo, buni kitu kingine. So tuletee, maana wengine ukishawaambia hivyo wanakusanya sasa anaanza biashara kanisani. Unaambia unajua mimi ofisi yangu iko sehemu fulani. Unajua mimi natengeneza, unasikia mwenzako ana supermarket. Unaambia mimi natengenezaga popcorn nzuri na mashine. Naweza nikaleta popcorn. Kwa hiyo huku unafanya hiki, huku unafanya kile. Sasa unahitaji uponyaji wa macho kuona. Kuna vitu vinahitaji mtaji wa 20,000 tu. Wamekaa sina kazi, sina kazi. Mandazi huwezi kupika, mvivu mkubwa wewe. Karanga za mayai huwezi kukaanga. Popcorn huwezi kutengeneza ukafunikia hapo pa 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 pa. Unazifunga vizuri kwa usafi. Haya, kihoteli kinahitaji tu saa nyingine hata mtaji wa 50,000, 150,000. Unaanza hoteli. Tatizo lako ni mchafu. Kwa hiyo hata ukipika unawapelekea wateja ukiwa na matongotongo usoni. Nauza chipsi, nauza bage. Wewe jisafishe vizuri. Kontena zako ziwe safi. Mwambie mwenzako kontena ziwe safi. Vijiko viwe visafi.
Maana watu wengine ni high quality. Kwa hiyo tukiangalia kwanza tunaanza kukuchunguza juu mpaka chini. Umeoga? Alafu tunaanza kununua vitu. So unanuka jasho, mchafu. Kijana mchafu, hujachana nywele, vaa ile kofia basi. Hauwezi hata kuvaa, unaleta chips mchafu. Huwezi hata kibanda cha chips. Sasa unahitaji uponyaji wa macho yako wewe. Aya, ina maana huwezi kufuga banda la kuku hapo nyumbani. Hebu mwambie mwenzako huwezi kufuga banda la kuku. Mtaji hamna, hela hamna, kazi hamna, maisha ni magumu, barabara moja, Mama Samia, mwacheni mama wa watu atulie. Maana hata Magufuli mlisema hivyo hivyo. Mama Samia amebana uchumi, hali imebadilika siku hizi, wimbi limebarikiwa kwa wanawake, wanawake ndio wamebarikiwa. We, huyu mama aondoke, aende wapi? Hebu mwambie mwenzako aende wapi? Mpaka amalize 10. Kwa hiyo sio rahisi, anakuletea maendeleo. Wewe macho yako yakiponywa utaona fursa. Piga makofi kwa Yesu. Utauza maji. Hebu mwambie mwenzako utauza maji. Chuoni utauza maji. Si unaangalia tu fursa pale chuoni wanataka nini? Si unaangalia tu hivi. Ukishaangalia unaona uhitaji wao ni visendozi. Unavikusanya vya Kimasai. Uhitaji wao unataka tu wavae zile bracelet zile. Tena unazileta tunazipiga upako vizuri zile za Kimasai. Ukifika pale unauza jamani, wao wamenunua 5,000 unaomba 10,000 10,000. Lakini sio wewe, mtu mzima usipoona hauwezi kupata au kuziona fursa. Kwa hiyo kuna vitu, kuna fursa zinakuja, hazihitaji mtaji mkubwa, zinahitaji tu mtaji kidogo. Hivi kuweka friji kuuza soda na keki ni mtaji wa shilingi ngapi? Tena friji ya Bonite inawezekana ni mtaji tu wa laki au 50,000. Na unanunua hizi keki siku hizi zinatengenezwa tu, kuna wajasiriamali huko wanakufundisha, unatengeneza tu keki, unatengeneza sabuni, unauza. Sasa tunaposema uponyaji ni kwenye kila eneo la maisha yako. Hebu sema nitapona wiki hii. Sema nitapona katika jina la Yesu. Hebu sema kwa nguvu. Wengine sindano zimeingia baridi, hivyo hivyo baridi ingie. Sema nitapona. Acha tu kukaa mimi ni mama wa nyumbani, najua mume wangu na unamtegemea mume. Haya siku ndo amefanya huko juu haji nyumbani hana chochote. Watoto utawalisha nini? Nataka siku nije nikutane na wanawake na mabinti. Acha ujinga. Sina fungu la 10 mama. Najua mama mimi mume wangu kidevu kina kama na nini. Mama amekaa tu hapo nyumbani kama mlenda, anasubiri sabuni aletewe, andawe anunuliwe, kanga anunuliwe, mme mpaka anachu apelekwe saluni. Saluni yenyewe anataka 50,000. He? Mme anasema hivi nimeoa kobora, nimeoa mtu mwenye degedege. Hebu sema degedege. Ili silirudi kwao. Maana naye anataka akileta. Yaani usiseme hakuna cha kufanya, vya kufanya vipo. Tatizo lako pia ni aibu. Unaona aibu, unajifanya ni potential wakati una hela. Uza nyanya, kauze karoti. Bwana Yesu asifiwe. Unajifanya ni potential wakati wewe ni maskini tu. Unajua mimi ni expensive sana mama. Expensive sana hizo kazi za unazozisema za kuuza maji mama. Wewe mguse mwenzako mwambie wewe. Unakutana na wasichana ambao wameanza kuuza maji leo wana hoteli zao, wameanza kuuza vitumbua wakiwa chuo, leo amuonaje kwenye mitandao? Hebu sema nitaponywa macho yangu. Sema nitaponywa macho yangu. Yesu akayagusa macho ya Bartimayo kipofu. Sasa usiangalie macho ya upofu tu, macho ya kutokuona fursa, macho ya kutokuona nini cha kufanya, macho ya kukaa tu kuangalia ajira, macho ya kukaa tu kuangalia hichi, macho ya kusema hamna kazi. Umekaa ni mvivu binti. Kusanya mitumba memoria, tembeza. Unakutana na watu wana vumbi mpaka kwenye utosi, lakini wanasomesha, wanalisha, na mtaji sio mwingi. Mtaji tu hata wa 5,000 unaweza kufanya vitu. Ufahamu umeganda. Anasema Yesu akapita akaweka mikono juu yao. Yesu alivyoweka mikono juu yao, alikuwa analenga ufahamu wa watu ufunguliwe. Ufahamu wako umekuwa mgando. Ufahamu wako unategemea tu kitu kimoja. Ufahamu wako unawaza tu mahali pamoja. Ufahamu wako hauna kuchanganua changanua vitu. Ndio maana unakuta wenzetu Ulaya anaishi na kazi hata 5 6 overtime hivi, ana kazi hii, akitoka anaingia huku, akitoka wewe unaishi na